Organizing.
Asante sana. Bunge la Mwananchi hoye!
Oi.
Bunge la Mwananchi riap!
Riap.
Bunge la Mwananchi eh?
Eh.
Mimi kama organizing secretary, kawaida yangu sikuangi na mambo mengi, lakini nataka nimuombe rais. Ukioa bibi kwa nyumba, kuna wale watu wanakuletea vitina, wanasema, "Oh, bibi yako ni mbaya, oh, bibi yako anatembea vibaya." Lakini kama mwanaume wa nyumba, ukisema utasikia mambo ya watu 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 huku na huku, at the end of the day utawachana na mwanamke wako. Bunge la Mwananchi hoye!
Oi.
Mimi nataka kuomba Mr. Rais, Mr. President sir, hapa Bungoma tukiwa kwa Bunge la Mwananchi, na kuomba Mr. President, vunjika, vunjika, wacha dialogue ikuje. Kaa chini na mzee Raila, mmefanya kazi miaka mingi, muite chini muongee. Mimi nakuomba rais, wacha kusikia mambo ya watu wenye wanakuambia kaa ngumu. Kuna watu naona wanakuambia ati president kaa ngumu, wewe ndio rais wa nchi. Watu wanaumia president, watu wanaumia, watu wanakufa. Jana tumeona watoto wadogo wanapigwa matia gas, si ati kwa sababu walipenda kupigwa matia gas. Tumeona watoto, msichana wa shule, mama yake analia, alikuwa hope yake peke yake, amepigwa risasi akitoka shule. Si ati alikuwa anataka apigwe risasi, mama yake alikuwa anajua mtoto ameenda shule. Mimi nakuomba Mr. President, sir, nakuomba, nakuomba rais, nakuomba rais, kwa unyenyekevu nakuomba, kaa chini na Raila muongee, msuluhishe hii maneno yenu hii, tusikuwe na maandamano. Mimi nakuomba nisikie tu sauti yangu leo, nikiona huyo mama mwenye alilia kwa sababu mtoto wake amekufa, alikuwa na matumaini na mtoto, watoto wamepigwa tear gas. Mr. President, sana kuomba, wacha kiburi, tulia, kuja chini, ongeleshana na Raila, inji iende mbele. Ni hayo tu, mbarikiwe.
Wananchi musilale, lale.